Morning to you, Big City Breakfast here on 92.5 Mjini FM. Kutuni kwako, assalamu alaikum. It's a beautiful Friday morning. Weekend imeshakuja pale kabisa, alafu wiki ya mwisho mwezi huu hapa. Hii ni 22, lakini mwiki ujao itakuwa tayari 30 ni Jumamosi, au sio? Kwa hiyo inaangukia pazuri sana weekend. Kama hujapokea mshahara mpaka sasa hivi, kopa. Itakuja tu. Kama huna mshahara, haya pambana.
Kwani ukufuatilia nani jana?
Nini?
Big City Breakfast jana.
Kwamba yes.
Si kuna namna ya kukopa faster tu. Kama mishahara haikutani.
Unajiwezesha tu.
Sasa.
Unajiwezesha kama wewe tayari ni mteja wa Stanbic, au sio? For 6 months. Unaenda pale kama unatumia.
Unapiga miluzi tu. By the way, I can't even.
Kweli? Haiwezekani. You know how to mpaka leo. Unajua kuendesha basikeli?
Nilianguka sana nikaachana naye. Alafu wewe umenicheka. Nimekuona. Fresh. Twende bwana. Ni maisha tu. Kwani nikiendesha baiskeli nitapewa tuzo mbinguni? Twende.
Takufundisha.
Niache.
Maisha haya.
Bwana.
Dunduliza ni kipengele fulani amazing ambayo inakusaidia kwa kukupa dondoo zinazotekelezeka ambazo zinaenda sambamba mara nyingi na mada yetu. Mada yetu leo ni kwamba vile viwango ambavyo mwanaume anataka kwa mwanamke ndani ya mahusiano au mwanamke anataka kwa mwanaume ndani ya mahusiano, je, ni wakati wa kulegeza ili angalau uingie kwenye mahusiano yaliyodumu vizuri? Sasa nikupe sasa njia style mpya mpya fulani amazing ambazo zinaweza ka spice up mahusiano yenu kwa gharama ndogo, kwa sababu kuwa creative, kuna heshima, kujali, umenipata? Kuna mapishi ya pamoja. Leo wewe ni chef, mimi najua mtu ambaye aliamua kujifunza dish fulani maalum ili tu amfurahishe mwenzake. Yani alimsurprise kwamba unajua sometimes it's not about the product, it's about the effort. Kwamba nimehangaika, nimejitahidi sana, nimekaa kwa mtu mmoja mbili tatu. Alafu mwanamke alisema wow, this tastes so good, lakini akauliza swali baada hapo, who taught you? Yani inakuja kipengele tena. Yani wewe umehangaika. Nani amekufundisha? Ah, kuna yule rafiki yako. Ah, kwa hiyo mimi na rafiki yangu. Kwa hiyo be very careful. Yaani baada ya kwenda hotelini, nenda sokoni, nunua vitu vya kawaida, dagaa, ndizi, mihogo, nini, pilipili mbuzi, whatever, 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 si ndio? And then yani inakuwa the whole process ya kupika kwa pamoja. Kuna kitu ambacho ulizungumza wewe jana kuhusiana na watu ambao kwa Mombasa kwamba wanafanya ile si tu tukupe chakula cha asili. Twende wote Zanzibar, samahani, samahani.
Zanzibar. Zanzibar, yeah.
Si tukupe tu
Wewe kama mtalii.
njoo ushiriki, yes, twende feri tuchukue samaki fresh.
The process. Sasa.
Anachaguliwa kwa staili hii hapa. Huyu mkubwa ni better.
Sokoni.
Kuna mnada pale pia upo.
Wanashiriki.
Kuna kamba zile, kuna kaa, kuna sijui jodari, sijui kuna aina ya samaki iko pale. Mnachukua sijui mafuta na kadhalika, nazi pale na nini, mnegotiate pale. Anaona ile experience. And then mnaenda nyumbani pale. Wewe pasha hii hapo, weka unga kidogo hapa, fanya hivi.
Kuna nazi.
Asante sana. Lazima hiyo inakuja na insurance yake. Mzungu hawezi kumpa nazi ya kule.
Wanakuna fresh tu.
Kweli? Ah, kumbe mnaandaa chakula pamoja, halafu mnaweka meza chini.
Tunafundishwa.
Unajua it's a floor picnic, eh? Floor picnic. Au sio? Na taa ndogo na kama ni solar au unatumia nani mshumaa fresh nini. Gharama ndogo lakini inajua wanakuambia you remember not what someone says but how they made you feel. Emotion inakumbukika kirahisi hata kwa mtoto, sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukifanya kitu kimoja kama hicho hapo anakumbuka. Hata bahati mbaya mkaachana, atakuwa kwenye reference ya huyo mahusiano, kwa nini wewe usinifanyie surprise?
Itabaki kichwani.
Nani alikuwa anafanya hivyo? Hamna watu wanafanyaga hivyo, hataki kusema. Nyingine ni playlist ya hisia, miaka yetu, miziki yetu. Mwingine unaona hiyo, mtu kwa anachukua playlist zamani kwamba tumekutana, umekaa chini, unaandika.
I like that one. Mixtape ile unamtengenezea mtu nani CD.
Yes. Kipindi kile tunaongea redio ilikuwa ni hivi, lakini wewe ilikuwa ni hivi, birthday yako ulipiga hapa, hii ulikuwa unapiga sana wakati wa kuna msiba ulitokea na nini, ulikuwa unaimba sana wimbo huu. And then anazikusanya zote hizi na kupa dondoo.
Au ni kuwa thoughtful tu, yani umepita sehemu, sema hiyo nguo nzuri, una note.
Yes.
Umeona kinamna fulani, siku moja unamsurprise, unarudi nyumbani na hiyo nguo, anakuona kwamba kumbe huyu ananisikiliza.
Ndio.
Msinivuruge, mnafikiri mko wangapi wa hivyo? Embu tuendelee.
Tengeneza
Tupo
Tuishini tu, ni
sikiliza,
sisi watoto wa Tanga tupo.
maisha tu.
tunavyosoma hivi na sisi tunajifunza pia. Tengeneza playlist ya nyimbo za Bongo Flava, taarab, singeli. Haijalishi anapenda nini, kama hiyo nguo hiyo.
Yeah.
Una note, unasema oh sorry I forgot my wallet. Umepata? Unarudi ndani unanunua pale, niweke pembeni. Because sometimes fashion zinaishaga.
Na hivi nguo zinapotea.
Yeah, sure.
And then after 2 weeks from nowhere anaikuta kitandani. Hujamwambia chochote kile. Anakupigia simu. If wewe hivi
Hii?
nini? Si ni furaha. I'm acting on behalf of. Wewe vipi? Mbona unataka kuni?
Ah, hata tufanye hivyo.
Kwa hiyo anafanya hivi. Kwa hiyo umenunulia hii. Fresh tu, haina noma. Asante.
Imekuwaje tena?
Kuna wengine wa hivyo. Yaani.
Imekuwaje tena? Umenunua wapi kwanza?
Bodybuilder. Kuna wengine wanakwambia kutembea mtaa wenu lakini kwa style. Unajua wanakwambia hii hapa ya nini? Public displays of affection, PDA, kumuonyesha mpenzi wako, yani awe na confidence au assurance.
Yes.
Ile kushikana mkono, unajua si tu kwamba ajisikie vizuri tu kisa tumeshikana mikono, ni wengine wajue kwamba huyo ni wa kwako. Ndio ile kwenye simu kwamba sema I love you, eh? Nini? Hello. Hello. Hello.
Say my name.
Say my name. Hmm? Hmm? Hello. Wewe.
Lakini ule wimbo ulikuwa ni wa bure ule.
Ah, utasikia I love you, me too. Ah, me too.
Me too, me too, me too, me too, me too.
Me too, me too.
Aya, staycation, eh?
Nimekwambia staycation muda ule. Sio lazima uende mji mwingine.
Je, hamna hela hoteli? Badilisha mpangilio wa chumba, yani geuza kitanda kitazame kule kwingine, weka shuka mpya au neti ya mbu safi kabisa, na mnaweka vibe mpya, weka bluetooth speaker imetulia pembeni pale na bonge la playlist pale pale.
Da. Da.
Waambie msichana kazi aende na watoto kule mbali, alafu watume kabisa ukachukua chips, lakini kule ni kule mbali. Unachukua kabisa na nini usafiri wa taxi mtandao huko, unaona wakirudi pale taratibu. Endelee kusema tunarudi, msirudi kwanza, piteni kwenye ice cream. Unajua nini? Inakuwa sehemu tofauti kabisa. Like, ingawa na watoto. Because sometimes unajua kusema kwamba sasa tutasafiri vipi kama watoto tunao, au sio? Kwa hiyo sometimes bana, badilisha mazingira kwa gharama ndogo ili kumfurahisha mwenzako, utashangaa mahusiano yanadumu. Unavyoongea hivyo utafikiri na mimi mzuri kwa kuapply.
As if.
Dunduliza 92.5 Mjini FM Unguja inasikiliza.